Viongozi wenzangu na kwa niaba ya wajumbe wa kamati ya maendeleo ya kata, watendaji, wenye viti na wajumbe wengine wote, wao ni sababu ya huu mradi kuwepo hapa. Kamati za ujenzi, kwa niaba yao wote naomba kutamka kukabidhi rasmi mradi huu kwa wananchi ili uendelee kuwahudumia, muutumie kwa ufanisi, lakini muutunze na kuulinda. Miundombinu itunzwe na kulindwa. Wapo wale wengine wenye akili chache, anaweza akaja hata usiku kutoa bati hata tano hapa aende akaezekee kwake, si wapo? Tuulinde na tuutunze. Huduma zote zilizotakiwa kufanyika hapa zitaendelea kufanyika kadiri muda utakavyokuwa unaenda, na siku za usoni huduma zote zitafunguliwa rasmi. Karibuni wananchi kwa kunufaika na mradi huu wa Mama Samia. Karibuni wananchi kunufaika na mradi huu tulioletewa na Mheshimiwa mbunge. Karibuni wananchi kwa kunufaika na mradi huu ambao umepiganiwa na Mheshimiwa diwani wenu Mheshimiwa Shombe. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba imempendeza Mwenyezi Mungu kwamba yale mahitaji baadhi ya sisi wenyewe wananchi yamepatikana kwenye kata hii ya Chipaka chini ya mkono wangu mwenyewe. Kwenye hilo kwa kweli namshukuru sana Mungu. Kata hii na vijiji hivi ni vijiji vikongwe ambavyo vilikuwepo toka uhuru. Wakati naanza madaraka niliitwa na wazee kadhaa hapa, wakaniambia, mheshimiwa, sisi wakati tunazaliwa tulikuwa tunazaliwa Mwenzo, tunatibiwa Zambia Mwenzo. Nililichukua hilo kama deni, nikamshirikisha mheshimiwa mbunge Silinde, akalichukua kama deni la wananchi, akalipeleka kwa mheshimiwa rais, na matokeo yake tukapata hospitali kubwa hii hapa. Kwenye hilo ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Cha kwanza nipende kushukuru kwa sababu moja ya kwamba kwenye mtaa wangu ilikuwa ni changamoto. Ukiangalia katika mwaka 1994 mpaka leo hii mwaka 2023, huduma sana sana tulikuwa tunategemea upande wa Zambia. Na washukuru nao wa Zambia wametusaidia sana. Kwa hali kama hii nashukuru sana ndugu Rais, mbunge pamoja na wewe mheshimiwa diwani kwa kuangalia kwamba Chipaka hii inateseka. Miaka yote walikuwepo wabunge, walikuwepo madiwani, walikuwepo marais, lakini hili swala halikufanyika kamwe. Lakini katika hili baba, nipende kushukuru kwamba kwa hali kama hii nikuombee sana. Kwa kweli matunda umeonyesha, na ninaona ni ajabu sana kuwepo mahali hapa, utafikiri niko kwenye ndoto. Kwa kuanzia leo hii, ndugu wana Chipaka na wana Katete kwa ujumla, yaani mambo ya swala ya kwenda sijui Zambia kwenye tiba au kuwapeleka watoto kliniki au kuwapeleka wagonjwa, nadhani serikali ya sasa imeshatukomboa.
Niwapongeze watu wa Chipaka. Tulifanya naye kampeni maeneo mbalimbali. Tulisema ni kijana mdogo, ni msomi mwenye digrii 2. Hata kwenye baraza la madiwani wote tunakaa chini, huyu ndio msomi. Kwa hiyo mlituletea mtu sahihi na mchapakazi, na kazi zake zimejidhihirisha jamani.
Huyu mama yetu anafanya kazi kubwa pamoja na mbunge wetu pamoja na diwani wetu Shombe. Tuwaunge mkono jamani. Angalia kituo cha afya. Hiki kituo cha afya sisi wenyewe tulikuwa ni viongozi, tulikuwa kwenye kamati. Amepigana mpaka Chipaka ametukumbuka, tumepewa kituo cha afya kizuri. Naomba wanachipaka tukitunze hiki kituo. Kione hospitali sio ya Samia, ni ya kwetu sisi wananchi wa Chipaka. Kwa sababu mtu ambaye atatibiwa kwenye hospitali hii hata toka Dar es Salaam au atatoka wapi, wala sio diwani wala sio mbunge, ni sisi wananchi wa Chipaka.
Niombe tu kila mtu awe ni mlinzi wa hospitali hii.
Fanya haya kwa niaba ya wananchi wote wa mtaa wa Katete na Chipaka. Kwa hiyo utakachokipokea leo wewe kwa niaba ya wananchi wote wa kata ya Chipaka, atakachopokea Mheshimiwa diwani wa kata ya Majengo kwa niaba ya mbunge wa jimbo letu ni heshima ya watu wa Katete na Chipaka, kwa maana wanatambua uwezo wenu wa kazi au faida tunayoipata kutoka kwenu, kwa maana leo tunashuhudia tunakabidhiwa kituo hiki ambacho ulisimamia kidete. Nashukuru tu kwa sababu umeongea kiitifaki, hujasema kuna watu walikatwa vichwa hapa walipoleta mchezo badilifu. Nashukuru sana mheshimiwa, najua tuko pamoja.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.